Guys, naona watu wanaendelea kuchanganyikiwa, kila mtu ameenda kumweka rest in peace sister yake. Watu wanamtagi wanasema kwamba mbona unaambia umekufa na uko hai. Huyu ndiyo Achieng guys, na huyo ndo mwenye alisema.
Mchawi, kwenda huko unatafuta damu, muuaji, kwenda huko madhabahu yako yakugeukie, kwenda huko umekuja kutafuta damu ya mtoto kwa wali yangu, utatoa nayo kafara janekori ira guogni nenego.
Mchawi kwenda huko, muuaji wewe, kwenda. Hiyo uchawi yako ijaikusaidia, kwenda huko. Muuaji Janek, hiyo dawa yako itatushika ne.
Sisi mimi watu waliniroga walikufa wote, walijaribu wakakufa wote. Wezani na mimi.
Hiyo yako ni sosa, hiyo yako ni sosa, yako ni sosa.
Mchawi, wewe mchawi, mchawi, mchawi wewe.
In case kitu ifanyike tunakutrace. Mchawi, mchawi,
Toa uchawi hapa. Nani kuja?
muuaji,
Mchawi Msudanese.
mchawi, ushindwe katika jina la Yesu, ushindwe katika jina la Yesu.
Mchawi Msudanese. Mchawi Msudanese. Fucking
Itakushika. Wewe ni mchawi, mchawi, kwenda
Mchawi, umeshindwa, umepigwa na madhabahu yako ya kugeukia. Shindwa
madhabahu yako ya
dai,
pepo nyekundu wewe.
uchawi iende kwa
shindwe katika jina la Yesu, shindwe.
An joma noira nosetho te. Tinde girane gitemo magiol magiweya, tinde ginena gi wang'a guogni.
Anajua, anajua, anajua.
Useless thing. Get a life and get yourself out of my
Guys, naona watu wanaendelea kuchanganyikiwa, kila mtu ameenda kumweka rest in peace sister yake. Watu wanamtagi wanasema kwamba mbona unaambia umekufa na uko hai. Huyu ndiyo Achieng guys, na huyo ndo mwenye alisema kwamba hataweza kuzaa atafariki. Nataka tusikilize.
hiyo endi utishie nayo zile makuku mnatawanga nazo makafara, ndio mna determine maisha yao time mnataka. Unaweza chukua time unataka, unachinja, unatumia damu yake kuroka na kuua watu. Hiyo huwezi niambia wewe sio Mungu wangu. I'll just make one prophetic utterance against your life na utaamini wewe, na hizo madhabahu zako zote itakuua na your seventh generation kwenda huko. Wewe umeumba nani kuja kutuambie you will never make it to the final level? Umejuaje? We ni nani? Uliza nani hapa? Yaani utishie watu unafikiri umeumba wenye unaweza chukua maisha yao time unataka juu sasa wewe unajiona bingwa sana. Bingwa sana kushinda Mungu mwenye alituumba ametuweka. Wewe sasa ni mzuri sana, wewe ni bingwa. Unaona huyo mwenye uliumba, huyo mwenye uliumba mwenye unafikiria you have control over their lives. Huyo ndio wewe utafute uende ukauwe. Unaona sisi hapa hivi. Our God doesn't joke with us. Mtu kama mimi Mungu wangu ukijaribu ujinga na mimi ni wewe utaenda kaburini na generation yako hadi ya 8 ya 10. Nenego ichilitu mnaleta hadi wivu kwa mtoto mwenye ako kwa tumbo, mtoto mtu mwenye tu ujue umekutana naye social media. Shetani wewe, utakufa, utakufa na uchawi wewe, utakufa vibaya. Hey. Utakufa vibaya. Haya. Nani utakufa vibaya? Sasa wase, by the way, huyu mtu ni kama ako na njaa. Uko na njaa mingi sana. Weka paybill tukuchangie ununue madondo utoe ujinga kwa wall yangu. Touch not the anointed of the Lord. Touch not the chosen one. Touch not. Jaribu uone. We jaribu tu na hiyo uganga yako. Wewe utishie zile unaona zile makuku mnapewangwa zile zenye mnaletewangwa hizo. Hizo zenye mnatawanga kafara, hizo ndio mnaweza determine maisha yao venye zinaisha. Hizo, mimi si hizo kuku. I'm not those chicken, I'm not those hens. Unasikia? Mama mkubwa uko over 40 years unakuja kutafuta maneno kwa mtoto wa mrika ya watoto wako, ati unakuja kutishia nye, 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 nye. Wewe ndio Mungu, wewe ni Mungu wa nani wewe? Wewe uliumba nani unakuja kuniaddress? Umeumba nani wewe? Yaani uchukua maisha ya mtu unafikiri unaweza ulikuwa umeumba huko. Guogni onjo tushindwe pepo mbaya. Huu! Shindwe. Pigwe na madhabahu yako ya kugeukia uangamizwe.
Yes guys, kwa wale wenye wanachanganyikiwa, kwa sababu nimeona sistake mdogo analalamika, anasema kwamba guys, mimi sio Achieng, Achieng ni dadangu mkubwa. Lakini hata kama ni dadake mkubwa, huyo Achieng mbona anaonekana mdogo hivi? Huyu mtoto anaonekana mdogo, huyo hata si ni under 18 guys. Hebu familia itaweza kutuelezea guys, sababu ya huyu mama kuongea maneno kama yale. Jana alikuwa mahali, alikuwa akijielezea akilia, anasema kwamba mimi nilikosana na huyo mtu, yani akiamaanisha kwamba alikosana na huyu Achieng. Anasema kwamba Achieng she's very rude person. Mnanielewa guys? Na nitawawekea hiyo sura ya huyo mama hapo juu. Watu wengi tokea tangu jana wanasema Matilda, mbona hutuletei sura ya huyo mwenye hizo comment? Matilda, mbona yule dadake analalamika kwamba si yeye? Guys, ni kufanana wanafanana, but yule ni sister yake Achieng. Na huyu mwenye nimeweka hapa ndio mwenye jana ndio mwenye alicomment kwamba Achieng hataweza kutoka in the labor room. Mnanielewa? Na ni kweli Achieng akazaa mtoto wake tu vizuri, lakini yeye mwenyewe ndo hakuweza kutoka guys. Kumbe hii kesi ilianzia mbali hivi. Guys, kwa wale wenye hawajui hii kesi, mtu utafikiria kwa nini huyu mama alitoka huko akakuja akaongea hapa. Lakini ule mama vile venye alikuwa anaongea, kuna very big secret, kuna biggest secret behind the scene. Alifanya makosa kukuja kuandika pale kwamba hauta make it, and I promise guys, Achieng alikuwa ni mtu mwenye amemwamini Mungu na amemtegemea Mungu, lakini nguvu yake ilikuwa chini. Niliwaambia guys, fanyeni vitu vyenu secret, kwa sababu yule mtu mwenye unakosana na yeye haujui amekutegeshea wapi. Yule mama alikosana na Achieng akajua kabisa hakuna mahali pengine kwenye naweza nikampata isipokuwa pale kwa kuzaa. Wanawake wengi sana hutegwa mahali pa kuzaa guys, kama mjawahi kujua. Yaani wewe ukiwa uko na pregnant ama ukiwa mjamzito, wewe na kaburi huwa yani mumeambatana hivi. In case of anything, mtu tu atupe mdomo wake mbaya na ule mdomo wake uende direct, my sister, unazikwa. Unazikwa. Tena unazikwa vizuri sana. Kuna watu wenye wako na power kwenye ulimi wao, yani ulimi wao uko na nguvu. Ni yule mtu mwenye akisema, unaona wewe si unaenda hivyo, utagongwa na gari na unaenda unagongwa kweli. Ni watu wenye wako na karama. Guys, kwa kweli inahuzunisha. Hii kitu tokea tangu jana mimi inanimwaga maji, inanifanya namwagikwa na machozi. Kwa sababu najiuliza, je, angekuwa ni my small sister? Halafu huyu mama jamani mtu mzima. Huyu mwenye aliweka hiyo comment, ukiingia kwa hiyo akaunti yake, nitaandika jina lake ya akaunti yake ya TikTok guys, mkaingie mkamuone. Ako na mtoto wake kijana, very handsome boy. Atajisikia vipi na yeye naye mtu akaandike kwa ile akaunti yake amwandikie mabaya kuhusu huyo mtoto wake, ama amwandikie yeye, atajisikia aje? Kwa sababu huyu ni mtoto wa mwenzake, sai analelewa bila mama. Lakini hata huyu dada mwenye anasema huyo ni my small sister, kwani wanasemanga ni watu wa mili midogo wanaonekana young every time? Kwa sababu ukiangalia yule mwenye anasema huyu ni my small, ni my big sister, havifanani kabisa guys, havifanani, havifanani. Mimi naona nitalipa mtu aende huko kwao akajaribu kutoa. Kuna kitu nataka kujua guys. Je, huyu mama walikuwa wanajuana tokea tangu kitambo ama ni mambo tu ya mapenzi? Ulinichukulia mume ukani, kwa sababu unaona sisi wanawake saa zingine watu na akili za kipumbavu. Hakuna mwenye anakubali kuachwa. Na instead mkadili na yule mwanaume mwenye ako na mjulusi, mnadiliana nyinyi kwa nyinyi. Ujinga wa hali ya juu. Guys, hatujaweza kujua exactly kwa sababu huyo mama jana alikuwa analia. Mnaona mtu kulia? Niliwaambia afadhali kufunga mdomo wako. Ukijisikia hauwezi uka comment kwa account ya mtu, just shut up your mouth and leave. Sai ana regret. Ako kwa social media yote, ashabandikwa kila mahali na hiyo comment yake. Kwa sababu hiyo comment aliongea before mdada azae na akasema hata make it, hata waitoka kwa hiyo room ya kuzaa, na kweli hakutoka. Tunaliana nani saa hii sisi? Tunaliana huyo. Na ni mjaluo mwenzake hasa. Mwenye amemwandikia hivyo ni mjaluo mwenzake. Guys, fear women. Fear women. Fear women. Mimi nimebaki tu machozi.
Hebu ona vile venye alikuwa anajitingishia na kimimba chake. Akiwa na raha, najua kabisa nitazaa, nitalea, nitakuja pia mimi nami nitatumana. Mtoto wangu niletee hiki, bebi niletee hiki, mama niletee hiki, baka baba niletee hiki. Kumbe asichokijua ni usiku wa giza. Likuwa tu ni ashikilie mtoto wake basi na mwache. Nilikuja nikasema wakati mmoja TikTok sina wachawi. Wakati wa Baba Mona mkanisuta. We Matilda wewe. Hiyo ni violence. Violence which? Niliwaambia wachawi siku hizi wamehama huko vijijini kwa sababu wanajua kwamba TikTok sasa ndo kila kitu. Pia wamo humo humo na nyinyi. Kwa hivyo wewe wakati unapofanya kitu ama unafanya kitu, think two eyes. Think two eyes. Yeye alikuwa na dansi kwa furaha, akijua kabisa hakuna mwenye niko na ubaya na yeye. Asichokijua kuna mwenye hakukuwa anataka afanye.